Bandarini kule, nyimbo na tuziimbe tena za alivyotupenda mbele, kwa damu ya thamani sana, mbinguni tumwone milele.
Huo unaitwa ulaghai. Si vizuri kufanya ulaghai kwa chombo cha Bwana kama hiki. More than 30 years, zaidi ya miaka 30 katumika, mimi nikiwa shahidi, mimi nikiwa shahidi. Jiwe la msingi katia yeye hapa kanisani, si mwingine, ni yeye. Kwa hiyo mengine yote unayosikia, hapana. Hizo vijana leo wanasema nini? Swaga, swaga. Ogopa mtu mwenye swaga, sio huo ni ulaghai, uongo uliokoma. Wanatafuta kiki? Hapana. Mlikuwa mnatafuta kiki kwa baba, kawaacha Solemba, yuko kwenye mikono salama. Haleluya. Kwa hiyo hili lieleweke hivi, lieleweke hivi. Na ametumika na Baba Askofu Mwaisabila. Leo Baba Mwaisabila angekuwepo kwenye mkutano huu, kwenye msiba huu, lakini hivi tunapoongea yuko msibani, kafiwa na mwanafamilia. Kwa akasema katibu mkuu niwakilishe. Kwa hiyo nasimama kuongea haya kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu na kwa niaba ya kanisa zima la AGGCI Tanzania na nje ya Tanzania. Maana kanisa letu liko si Tanzania tu, limevuka mipaka, limeenda mpaka nje. Kwa hiyo ili lieleweke hivi, hizo ni swaga tu, propaganda zilizotumika za kumtoa baba hapa, na hata tulithubutu kuomba baba azikwe hapa, pewe kipande kidogo tu, kaburi lake liwekwe pale, lakini ilishindikana. Hatukuona taabu. Sasa hivi tumebaki na mwili. Baba yetu roho yake iko mikononi mwa Bwana, mikono iliyo salama. Jina la Bwana libarikiwe. Pengine na wengine watakuwa na nafasi ya kuweza kulisemea, lakini nimeona ambu ninyoshe haya maelezo. Wana Nzengo, wana Nzengo, sasa nilisema jana Nzengo, lakini sio Kiswahili, si ndio? Nzengo sio Kiswahili, ni Kisukuma. Shida Wasukuma wanataka watulazimishe, hata sio Wasukuma basi tukubaliane. Haya sawa, Nzengo. Haya basi tumekubali Nzengo. Kwa hata wana Nzengo na jiji la Mwanza na viunga vyake waelewe kwamba baba huyu hakuliuza kanisa, ila ilikuwa ni maamuzi ya serikali ya kwamba mgogoro uishe, hawaende hivi, hawaende hivi, kazi ya Mungu iendelee mbele. Amina. Na sasa AGGCI inaendelea mbele. Haleluya. Najua wako wengi wachungaji wa AGGCI hamjafika mahali hapa kwa sababu pengine muda umekuwa mdogo wa maandalizi kuweza kufika. Hata kama mko watatu, hata kama mko watatu wachungaji wa AGGCI mlioko mahali hapa, stand up, simameni juu, simameni juu, wachungaji wa AGGCI. Yes, yes, na madokta wapo. Haya, wengine wapo kule nyuma. Sawa sawa, pigeni makofi kwa ajili ya miamba hii. Haleluya, glory to God. Sasa oh, Kazeba kauza kanisa, kauza, ushindwe wewe. Acha swaga hizo, leta mambo ya mjini kwenye imani. Vipi bwana? Mungu apewe sifa. Baada ya kunyosha maelezo kwenye ukakasi huo, nimeshakuparua magamba sasa hauna, nimeshakuosha. Kifuatacho ngoja mpaka mafuta aje akupake ung'ae sawa sawa, yani neno la Mungu. Haleluya. Niombe baba yangu mhasibu mkuu, najua una mafuta tayari, mimi nimeshaparua, shaweka sawa mwenye aliyekuwa na yale.